Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hapa nipo na Atias Mgugusi ambaye ni bondia wa uzito wa juu heavyweight kutoka Dar es Salaam, na niko na nani?
Selemani Kafuta.
Umeona, ambaye ni bondia vile vile wa heavyweight wa hapa Tanga. Pambano lao lilikuwa lichezwe leo hii hapa tarehe 28 Mkwakwani Stadium, lakini na jana walipima uzito na afya tayari kabisa kwa ajili ya fight ya siku hii ya leo, lakini tunashangaa fight yao haikuchezwa. Umeona, mojawapo ya buti ambayo ilikuwa kali sana na nzuri sana. Tunashindwa kuelewa kitu gani kimewafanya wao wasipande ulingoni kucheza, na wakati jana wamepima uzito, afya tayari kabisa kwa ajili ya pambano. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Nakuaje?
E bana, fresh mambo.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie vipi, mbona leo hamjacheza fight na wakati jana mlipima?
Kwanza nashukuru kwa kunigea nafasi ya kuweka sawa, maana tulipima jana, ulitufanyia interview na interview ilitembea kwamba tutacheza, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kuna baadhi ya fight zimefutwa, hazikupewa nafasi ya kuchezwa. Mojawapo ni fight yetu, lakini hakuna sababu za kimsingi za kwa nini wamefuta hizo fight, lakini promoter ametuahidi tu atatuandalia kwa raundi nyingine, kwa fight zingine zitazokuja, lakini hatuna maelezo kamili kwa nini imetokea hivyo. Kwa hiyo nachukua tu nafasi kuomba radhi kwa familia nzima ya boxing, washabiki, machampion na wadau kwamba jamaa nitapigana naye anytime. Jambo lipo, ni jambo la wakati tu.
Lakini wewe umefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa Tanga kucheza fight. Umeona bana, hasa kitendo cha wewe kufunga safari kuja huku, kuna gharama ambazo zimetumika bana, kuanzia mazoezi, umeona, mpaka nauli kutoka huko kuja huku, kula hoteli, kulala, hizo gharama zinarudi vipi? Na wewe unarudi vipi huko mpaka kule? Ushamalizana na promoter au inakuwaje?
Kimsingi ni kweli ni tukio ambalo halileti picha nzuri katika familia ya boxing. Tumekuja, tumetumia gharama, muda, tumeinvest katika mchezo, lakini kwa majibu mepesi unasema fight hakuna. Kwa hiyo kidogo ni kitu hakijakaa sawa, na kuhusiana na namna gani tuta move baada ya hii event, kesho tutaonana na mwongozaji wa hili tukio, tutajua tunafanyaje, lakini kwa ujumla naona kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Fight kweli zimekatwa, lakini hakuna utaratibu kuwaita mabondia wote ambao fight zao zimevunjwa, kuwapa taarifa kwamba bwana, fight zenu hazitokuwepo. Kwa hiyo imekuwa kama aina fulani ya dharau au kutojali mabondia. Sisi ndo tunafanya huu mchezo unaendelea kama mabondia. Bila mabondia hakuna huu mchezo wala hakuna mashabiki. Kwa hiyo kwamba kikubwa mabondia wote wanabidi wapewe heshima. Kwa hiyo tukupewa heshima yetu kama mabondia haijakaa vizuri, na sio kitu rahisi kumwelekeza mtu. Watu wanajua mnacheza, wameandaa mudi, sio wenyewe tumeandaa mudi. Mimi kama champion nilikuwa nahitaji nifanye vitu vyangu, lakini majibu yamekuwa mepesi. Kwa hiyo sio sawa. Nafikiri watu wengine mnaweza mkatia nguvu katika kusaidia tuelimishane, tuthamini mabondia na tuthamini nini vinavyofanyika.
Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje?
Fresh.
Sasa fight hamna, na uzito ushapima, afya na mpinzani huyo hapa, vipi unazungumziaje hali kama hiyo kwa upande wako?
Kwa upande wangu nimeumia au kuguswa na jambo hili kwa sababu unajua bondia mpaka anakuja kujiandaa kuja kupigana amefanya mazoezi. Kwenye mazoezi kuna gharama ya pesa, na kama mwenzangu ametoka Dar kuja huku, ametumia nauli kuja huku. Kwa hiyo ningependa promoter angetutafutia nafasi, sio kutuambia tu kirahisi, angetutafutia nafasi, lakini promoter naye anasema kuwa yeye ameshindwa kwa sababu Azam wamesema kuwa nafasi hakuna. Kwa hiyo nafasi hakuna, ndio maana kuna buti kazikata. Kwa hiyo ngumi zinachezwa bila heavyweight, na heavyweight ndio hela kwenye ngumi. Sasa kama unachezesha ngumi alafu heavyweight hakuna, yani hakuna masa, unajua. Kwa sababu heavyweight tuko kidogo Tanzania. Kwa hiyo inahitajika tuvutwe ili tuwe wengi. Tukiwa wengi unataka challenge na kuwepo.
Lakini tukiwa hivyo tunatemwa kama hivi, wengine wanajifunza nini?
Pole sana.
Asante sana.
Labda tu cha kuongezea kwamba inabidi tujue hizi ngumi sio za Azam. Azam ni wawekezaji au wafanyabiashara. Leo watakuwa na watu wa ngumi, kesho watakuwa na watu wa mpira, kesho kutwa wa kikapu, kesho kutwa watu wengine. Kwa hiyo yani mwekezaji wa kivu hatakiwi kupewa nafasi ya kufanya maamuzi katika jambo kama hili, kwa sababu ngumi ziko zinafanyika hata kipindi Azam haipo au media hazipo, watu wamepigana. Kwa hiyo kidogo haijaleta maana nzuri, yani kitu hakijakaa sawa sawa, sababu maelezo ni kweli kama alivyogusia champion kwamba inasemekana Azam wamesema buti nyingi hivi na hivi, unaona, lakini watu wako hapo tokea saa 8 na tuliambiwa jana watu wafike saa 8 buti zianze. Watu hatujacheza, kuingia tu humu ndani machampion imekuwa kama mtu anakuja kuangalia ngumi. Sasa saa 8, saa 10 watu 11 watu wameingia ndani, mpaka saa 2 ndio unaambiwa nyie hamchezi kwa sababu muda umeenda sijui na nini, wakati kumbe buti zingeanza hata 11 utangulizi bado ungechezeka hata bila kuwepo kwa Azam. Unaona, kwa sababu sisi hatuangalii Azam, tunaangalia mchezo, tucheze tu move. Sasa kwa hiyo akijakaa sawa sawa, wamezuia watu kucheza kwa sababu ya muda, wakati watu wamepoteza muda wao zaidi ya masaa 6 kwenye eneo kama hili. Kwa hiyo manake hatujajua nani kaamua hivi na kwa nini kaamua hivi. Kwa labda mnaweza mkatusaidia kujua nani amepitisha huo uamuzi, na je, wameangalia madhara ya uamuzi, kwamba watu tumetoa pesa, watu wametoa muda, unaona watu wametrain, ni vitu ambavyo gharama, watu wana mood, zote ni gharama. Kwa hiyo kama wanafifisha moyo, sema kwa sababu hichi ni kitu chetu, hatuwezi kufifia, lakini kuna watu wanapewa nafasi fulani labda katika mchezo wa ngumi, lakini huu sio mchezo wao. Kwa hiyo hao wanaweza wakaiharibu hii ngumi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho katika vitu kama hivi.
Asante. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Nakuaje? Ya, we Dickson kutoka Zanzibar au sio? Hebu tuambie habari ya kutoka Zanzibar mpaka hapo, umekujaje? Umekuja kucheza fight au umekuja kuangalia fight?
Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kuangalia ma heavyweight wenzangu, kwa sababu katika ma heavyweight wawili hawa wote kila mtu ananitaka mimi kwa tofauti tofauti, hata Nasi ananitaka na King Kong ananitaka. Kwenye mitandao ishaonekana sana. Kwa baada ya kuongea sana nikaona bora niwafate mimi hapa hapa nije niwaone ikiwa wao wanacheza, alafu ndipo hapo hapo niwaambie kama wako tayari kumtafuta promoter nani, ili mradi watuandalie mechi katika wao, mtu yoyote yule, mimi niko tayari kucheza nao, kwa sababu mimi nipo kazi kazi muda wowote ule, na nataka niwaonyeshe ngumi zinavyopigwa, kwa sababu mimi hawa wamenikuta kwenye ringi. Kwa hiyo mimi nipo kikazi, nilikuja kwa ajili ya kazi, ila bahati mbaya tu nimesononeka na mimi kuto kuwaona wao kucheza tena kwenye ringi leo, kuahirisha mechi yao. Kwa hiyo na mimi nimezidi kusononeka zaidi, kwa sababu nilitegemea atakayeshinda ndipo ambaye nije nikabiliane naye mimi, ili nimuonyeshe ngumi zinavyopigwa.
Safi sana. Hongera sana.
Asante sana.
Poa. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.